Saseni watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Oh my God guys, mkiona nikicheka, aye, mnajua kuna mtu ameanikwa mahali. Oh my God guys, asanteni sana and I'm sorry for coming late for this video. Yaani watu wananitafuta wananiuliza, Rusi, mbona hujaongelelea hiyo video ya Peter Kioi? Nasikia ina trend. Manze mimi nawaambia hata sijaiona, but nikawaambia hold on guys, hiyo video lazima nitafutane nayo, ni make sure nimeiweka kwa mkono. So guys, hey, mbona wamefanyia Peter Kioi hivyo? Au hiyo ni noma guys. Yani mtu celebrity, mcelebrity mzima wa TikTok, yani after na yeye kuanika Kevo na mumamazi wake, yani hata siku mbili hazijaisha na yeye ndio hiyo mujurusi yake ina trend guys. Sijui kama mimi ndio nimeishika nikiwa wa mwisho, kwa watu wananiambia, walianza kuniambia kitambo, Lucy mbona hujaongelelea hiyo, but let me tell you guys, mimi nimekuwa busy. Nimekuwa busy the whole day, kazi ya Mwarabu, si mnaelewa. So watu wangu, hey, hiyo video nimesema lazima nitafutane nayo and thank God nimeipata. We mwanaume ana aki watu wenye mnafanya hii tabia, aki wacheni tafadhali, wacheni. Sasa bora mna record watu wakiwa uchi alafu mnatuma video kwa mtandao? Mbona mnatuma for what? Za kazi gani? Yaani kuwaaibisha tu. Mna make sure watu wameaibika. Like saa hizi venye mimi mwenyewe tu hapa nimekuja sasa kuongelelea mambo ya Peter Kioi. Yaani kesho nijipate ni mimi sasa na trend. Nikiwa uchi ya oh my God guys. Hey! Na watu wamebeba. Hebu sikizeni hapa.
Umelearn lesson. Hebu acha nione mboro yako tena. Hebu acha nione mboro yako tena. Kai. Ogopa wa Masai. Lord have mercy. Hiyo ni mboro ya Peter yote, Mungu wangu haki. Kai. Umebariki mtu mmoja na hiyo mboro yote. Aki Lord Mungu, Mungu, Mungu. Yaani ulinyima wengine.
Oh my goodness. Hey! Hey guys, mmesikia? Ai, yani mpaka Mwiti anasema ai, hiyo kitu ni kubwa. Ah? Hiyo kitu ni kama Mwiti anaona ni kubwa. Sijui ya Mwiti inatoshana aje. Kama Mwiti anaona hiyo ni kubwa, ai, kwani yake inatoshana aje bwana? Kwani kuna hey, lakini acheni niwaambie hiyo kitu ni kubwa. Hiyo kitu ni kubwa manze. We. Ayayayayayaya. We. Yaani iko karibu kutoshana na ya we. Acha nisimalizie. Ule mnyama huwa anasema ho hi ho hi ho. We. Anyway guys, we. Siku hizi ni kubaya. Ayayayaya. Siku hizi hata ukiwa kwa bathroom yako unacheki, unaangalia hivi. Ha? Kusikuwe na kamwanya. Especially unaona hizi nini, hizi bathroom zenye zinakuanga na tudirisha. Unaona hizi bathroom za Nairobi zenye zinakuanga na tudirisha tunakaa hivi. Si ni bathroom iko na kadirisha kanakaa hivyo. So hapa kuna mahali inatolea nini? Inatolewa hewa. Hapo. Watoto tu bathroom tunakaanga hivyo. Ujue mtu anaweza kuja na simu ukiwa ndani aiweke hapo hivyo. Akurecord alafu aiachilie kwa mtandao. Siku hizi nakwambia unaogopa mpaka mwenye sasa uko na yeye kwa nyumba. Yaani siku hizi watu wamekuwa maadui wakubwa. Yaani siku hizi ai marafiki siku hizi wako. 'Cause kama mtu sasa unajieka kwake like huyo ni girlfriend yako, huyo ni boyfriend yako, naye ndio anachukua picha zako za nudes anazituma. Mnakumbuka zile nudes za nani, za Georgiana Njenga venye zilitrend? Yaani Georgiana Njenga boyfriend yake. By the way, hata Georgiana Njenga chenye alikuwa amefanya, Huyo dem alifanya ule ni bibi wa Baha mwenye mnamjua. Sijui kama walirudiana, nilikuwa nimesikia walikuwa wameachana, sijui kama saa hizi wamerudiana. So ako kasichana boy, ex wake kabla sasa waoane na Baha, ex wake alikuanga na hizo video za nudes. Aka kajojiana kakamtumia video kakinini kakimuonyesha mwili yako. We, hizo video zili trend. Au. So hi guys, na sijui mbona watu wanapenda hizi video za ngono. Especially wanazitrendisha, yani wanazitredisha. Imagine watu wanakuja, mi niko na watu more than 10 people wananiuliza, "Rusi, hiyo video ya Peter Kioi iko wapi? Mbona hujaiongelelea? Mbona hatujaio?" Ah, video iko guys, video iko na waekea kule tunaziekanga. Si mnajua ni wapi tunaziekanga? Sitaki kuongea hivyo kwa hao watu wanazifunga sana, but guys, muende muangalie huko Passive TV, Passive TV huko mnajua tunaekanga vitu chafu chafu. So guys, we, hiyo mjurus ni kubwa au huu ni kubwa, acheni niwaambie. Anyway, acheni tuachane na mjurus ya Peter Kioi, but sasa tumejifunza aje hapo? Let us be very very careful with the people we are with. Siku hizi watu wengi wamekuwa maadui. Hata mtu mwenye ako na wewe hapo, jichunge sana. Anaweza akakufanyia kitu mbaya ama akakuwekea hata kitu mbaya. So guys, kuweni na wakati mwema. I love you so much and take care. Bye bye. Have a nice time. Bye.